Vipi?
Mambo poa, mambo safi kabisa na furaha.
Nazungumza na nani?
Mimi naitwa Baba Rabiati, shetani la Yanga, mume wa Dida Mashamsham. Wana Yanga tuna raha sana. Jana kichotokea mtu kapigwa goli 6. Hii ndio Yanga, tunaboka, tuna Aziz Ki, tuna Ucho. Yanga sasa I love you Yanga. Yaani mwaka huu Yanga isipoleta kombe la klabu bingwa ikalileta Jangwani, mama yangu na mia Simba. Tuna furaha na Yanga, hii ndio Yanga mama yangu. Asante engineer, I love you Yanga. Magoli 6 klabu bingwa. Sisi sio wale walioshindwa shirikishi Simba.
Tukiachana na masuala ya Yanga kwamba jana mlishapata ushindi wa mabao 6, ushindi mnono, tunawapa pongezi zenu, hongereni sana mashabiki wa Yanga. Lakini tunakuja kwa upande wa wapinzani wenu, watani wenu wa jadi, hao si wengine bali ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Leo wana shughuli pevu, wana shughuli ngumu hapa Benjamin Mkapa, wana mechi nzito dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka nchini Libya. Wewe kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje hii mechi? Je, unatamani Al Hilal apate matokeo ndani ya Benjamin Mkapa ama unatamani Simba apate matokeo?
Watanzania wengi tunaipenda Simba ende mbele. Tunataka kuona Simba achukua kombe la shirikishi. Lakini dada, nakupa mfano, wewe una hela mfukoni, lakini sehemu zote hawajapika chakula. Utakufa na hela zako. Simba wana mchezaji gani wa kwenda shirikishi? Tunawaombeni mazuri waende. Je, Awesu anaweza kufunga? Barua ana kwa gani? Shabalala kaisha. Tukiangalia nani huyu mwingine wa Medeweda, uwezo wa kumfunga huyu Gaddafi hawana, ila mimi napenda waende. Mimi nilikuwa naomba tufanye wizi kidogo. Nilikuwa naomba kikosi cha Yanga kivaa jezi za Simba, kicheza shirikishi, alafu injinia wadanganye hao wachezaji wa Simba ili Simba wachukue kombe walilete tutangaze nchi. Lakini Simba akiingiza kikosi, mama yangu, Simba anakufa. Simba ikishinda na serikali isingilie. Funga Gaddafi ana mchezaji gani?
Uliangalia ile mechi waliocheza nchini Libya?
Niliona vizuri.
Je, jinsi walivyocheza Simba, walikuwa nyuma ya mpira muda mwingi, walikuwa wanakaba na waliwaheshimu wapinzani wao. Je, wewe kama shabiki wa Simba wa Yanga hauwezi kujipa moyo kwamba jinsi walivyocheza kule walishindwa kuruhusu mabao ugenini? Hauamini kwamba hapa Benjamin Mkapa wanaweza kupata pointi 3?
Ile Libya hajacheza mpira inavyotakiwa. Alimpa nafasi Simba afunge, lakini Simba washambuliaji hawana, beki wanapambana. Ina maana kama Simba alikuwa anaendaga ugenini kipindi cha nyuma anambomoa mtu, anakuja hapo Royal anampiga 6. Ilikuwa ni ile Simba ya Kagere, ya Uchebe, ya Chama kipindi kile. Simba sasa hivi imekuwa nyeusi, imekuwa zero. Ina maana kwamba Simba mpaka ijetengenezeke ni miaka 10 mbele. Mimi nachukua ubingwa. Mpira nimeuangalia vizuri, Simba kasuruhu. Ina maana kwamba Libya ni ndogo, ingekutana na Yanga kule ingebomolewa 10. Mpira wa Libya ni mdogo. Simba ingelikuwa ni nzuri, ingempiga goli 5. Sasa leo hao Waarabu waliomnyonga Gaddafi wana hasira, wanataka matokeo. Simba leo anafungwa goli 2-3. Na leo washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Napenda Simba ende mbele kachukue kombe la shirikisho. Tunapenda. Sasa nitasemaje wakati haina mchezaji wa kufunga? Ina nani sasa?
Wewe unasema unatamani Simba kwamba iende mbele lakini haina wachezaji wazuri. Mlihangaika nao kwenye ile mechi ya Ngao ya Jamii mpaka mkapata bao moja, mkahangaika hangaika nao. Uamini kwamba leo wataweza kumpiga Al Hilal hapa hapa Benjamin Mkapa?
Dado utapata zambi. Ile ngao ya hisani ilifunga goli moja la nani Zingeli ndo alilifunga goli lilionekana. Lakini mimi sikuingia kucheza na Simba inavyotakiwa. Narudia tena, mimi Yanga nimesajili wachezaji sio kwa ligi ya ndani, nimesajili ligi kwa wachezaji kwa ajili ya klabu bingwa. Ninapocheza na Simba naweka wadogo wadogo na nawapigia filimbi, chezeni chini ya kiwango. Ile ngao ya hisani iliwaambia wacheze chini ya kiwango, ndio maana akafunga goli na nilikuwa nalitaka. Sasa klabu bingwa ndio unakokutaka, ndio maana jana nimembomoa mtu goli 6. Ila Simba yeye ndo anajimaliza kwangu, anajimaliza kwa Kagera, na hapa juzi kazima na hapa anajimaliza. Leo akifuta ule mpira uliocheza juzi, 3 zinawahusu hapa kwa Mkapa. Hawa ni Gaddafi Waarabu, waanzishaji wa mpira, wa kuwafunga ni Yanga peke yake. Wewe unamuona Mzize, mguu mmoja wazizikiwa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Mguu mmoja, akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Utatuambia nini sisi tunatamba? Sisi ndo Yanga, ndugu mwandishi wa habari. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid, ukiongelea Simba Kandondo Cup, Kagera. Hii ndo Yanga, usiongee. Yaani unavyoongelea Yanga wewe ongelea matimu makubwa. Simba ni timu ina wachezaji 11, lakini hao wachezaji 11 wawili tu, waliobaki wote feki.
Wawili hao ni kina nani?
Na anaweza akasema Barua na Shabalala wanapambana, lakini Awesu ndio tuliomfukuza yule wa nani South Africa. Anaitwa nani wa South Africa kale kwa tunapiga danadana.
Kanani Kaskudu ndo Awesu Awesu. Wachezaji wa Simba msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Awesu Awesu anawadanganya. Hawezi kufunga, akishafika pale anapiga pembeni. Ana Kibu Denis kazeeka, ana kilo 250. Anaweza kushambulia akafunga mechi ya leo. Mimi sio kusema labda napinga au napenda Simba ifungwe. Ni Tanzania, lakini je, nikisema ifungwe kwa pamoja nitapata dhambi. Simba mbovu inawekwa.
Wewe unasema kwamba unatamani Simba ipate matokeo lakini hawana kikosi. Labda ungetamani apange kikosi gani kocha wao ili aweze kupata ushindi, aweze kuendelea na hatua ya makundi? Ungetamani wewe kama wewe shabiki wa Yanga apange kikosi cha aina gani ili aweze kupata ushindi leo? Yaani kwa kuwaonea huruma, kwa sababu unasema hawana kikosi. Je, unatamani apange kikosi gani?
Tukiangalia namba moja hiyo waliomsajili, yani makipa watatu wa Simba ni sawa sana mkono mmoja wa Diarra. Hamna mcheza, hamna kipa pale. Subiri, tukiangalia beki kushoto inanisha Barara, kaishagaregea. Kwa kifupi Simba anajimaliza, yani kikosi chake alichopanga kula alikuwa amejimaliza. Na leo ajimalize. Simba atafunga mashujaa tu. Mechi zilizobaki zote atafungwa. Na mwaka huu Simba ndo mwisho wake kuingia kwenye makundi. Simba akiingia makundi wachukue spoko wanitoe macho na serikali isingilie. Sio kusema naombea mabaya. Simba nini, narudia tena. Simba hata apange nini? Sisi Yanga tuna wachezaji, Yanga tuna maroboti, Yanga tuna mashine, Yanga tuna majini. Wewe unavyomuona Yao Kouassi yule ni mtu. Umeona ndio ni mtu, yule jini. Unavyomuona Mzize yule mtu. Unavyomuona Boka mama yangu jitu refu, mama yo wewe. Yo mama mama, lile ni mtu. Wewe Diarra unamuona? Diarra anataka huko anakula jojo. Mkono mmoja wa Diarra ni sawa sana na makipa watatu wa Simba. Sisi tumesajili engineer, asante sana kwa kutusaidia kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Mungu naomba engineer muondolee maradhi mikosi, aishi miaka 100. Sisi mimi nimekuwa bosi kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mimi na hela sasa hivi na maisha na wake watatu kwa ajili ya Simba kufanya vibaya. Mungu naomba Simba zidi kufanya vibaya nizidi kuwa na maisha.
Na shetani, labda nikwambie tu, jana ametoa mahali kwa Dida. Yale magoli, goli la Chama lile ndio mahali ya kwanza ya Dida.
Dida Mashamsham.
Milioni 5 zile za mama. Lakini akapiga mwingine nani pale, Aziz Ki aliyopiga ile bunduki ile ndio mahali ya pili.
Yeah.
Dida Mashamsham ni mke wetu, shemeji yangu, amechukuliwa na shetani wa Yanga kwa sababu ya magoli matamu ya Yanga jana.
Yes.
Jana ule mchezo wa Yanga unatoa mahali dada yangu, na unakubaliwa kabisa. Ile video tu ile goli la Chama ni mahali tosha. Na huyu bwana tayari
Na naongea la mwisho. Naongea la mwisho. Yaani watu wanaopenda Yanga duniani, anaoipenda wa kwanza kwa kupenda Yanga ni Dida Mashamsham, anafuata mimi. Dida anakwambia hakuna kinachonifurahisha duniani hata pesa zangu. Dida anasema napenda Yanga ndio inayonifurahisha moyoni. Ndio maana Dida nimemwandika hapa. Kwa kifupi Dida mshabiki wa Da Yanga Afrika, mwanamke mzuri, mwanamke ambao ana maadili. Ni mshabiki wa Da Yanga Afrika halali, ana kadi. Mungu naomba umbariki Dida Mashamsham. Ni mshabiki wa Da Yanga Afrika. Ila huu ni ukweli. Washabiki wa Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema vya 500, baada ya mpira ukiisha mfuteni machozi. Washabiki wa Simba kwa sasa hivi bora mkashabikia nyimbo za Zura Shabani taarabu. Simba itawapa furaha. Zura Shabani atawapa furaha. Simba mpaka muiombee miaka 10 ndio itasimama, sio leo wala kesho.
Haya, hizo zilikuwa ni tambo za mashabiki wa Yanga wenyewe wanakwambia mashabiki wa Simba wachukue tahadhari leo, waende wakanunue vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kufuta machozi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Shetani Mwekundu. Huyo ni shabiki wa Yanga kindakindaki, anakwambia anampenda Dida kwa sababu anashabikia Yanga. Haya, asante sana.